Ya, ebana, inakuwa vipi Mwana Swahili TV? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazul na siku ya leo tunadadavua vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, Afrika Mashariki na vile vile Kenya, Uganda. Niseme tu Afrika Mashariki kwa ujumla. Niko hapa na mwenzangu ambaye anajulikana kama Michael Weremuhusia maarufu kama Bonga Boli. Inakuwaje mzee?
Mambo bahwa bahwa.
Aha.
Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa watu wamegutuka mzee.
Mhm.
Mambo pale Tanzania unaona kuna mtafaruku.
Naam, naam.
Serikali kwa sasa imekamatwa shingo.
Mhm.
Wananchi wanadai kile ambacho ni chao sasa.
Naam.
Na kwa namna hali ilivyo ndio habari ambazo zimezagaa ndani na nje ya Tanzania, kuanzia Dar es Salaam unazunguka Kinondoni, unaenda sehemu za Magomeni, Mapipa, Ubungo, Shekilango, unaona Unaingia sehemu za Mlimani City kule, wananchi wamejitokeza barabarani, kila mmoja akidai kilicho chake, kwa maana haki, kwamba chama cha CCM imegeuka kuwa chama cha maumivu, na kwa maana hiyo nataka sasa wawe huru na kufanya mambo ambayo kwa hakika italeta tija katika taifa lao.
Mhm. Aha. Naam. Mhm. Ubungo. Mhm. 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 Naam, naam. Mhm. Naam. Aha. Mhm. Umesema ni uchafuzi lakini si uchaguzi.
Tukirejelea matamshi ya mwanzilishi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla ya Tanzania ilikuwa ni Tanganyika, na kisha baada ya muungano ikawa ni Bwana Karume na Mwalimu Kambarage, ikawa sasa ni Tanzania.
Naam. Naam. Aha. Mm.
Yaani Tanganyika kwa ajili ya bara na wenyewe wakiwa na nia, unaona, Tanzania, Tanganyika, Zanzibar, nia wote Tanganyika na Zanzibar wakiwa na nia ya kufaidi wananchi wa mataifa hayo ama taifa hilo.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Yep. Mhm. Aha.
Lakini ndoto ya Mwalimu Kambarage imechafuliwa sasa na serikali ya awamu ya sita.
Mhm.
Anafanya vitu kimabavu.
Naam.
Wanadhani mitazamo na akili zao zile ni kuishi maisha ya mwaka 1961.
Mhm. Mhm.
Hii ni karne ya 21. Watu ambao wanaishi leo hii, vijana wengi ambao kwa hakika wanaishi katika taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, ni watu ambao wana akili na mitazamo tofauti na walioishi miaka 20 kurudi nyuma.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hiyo lazima kwa vyote vile vyombo vya dola ama serikali iweze kuwaelewa, manake watu hawaishi tena chini ya uoga.
Mhm. Mhm.
Wanaamini kwamba lazima waenende kulingana na jinsi dunia inavyosonga.
Ukiangalia kwa mantiki hiyo unapata kama Mama Samia Suluhu Hassan hakukuwa na yule ambaye anampinga kwenye huu uchaguzi, kwa maana ni kama ameenda peke yake. Na kuna wale ambao wanaongelelea ishu hii kwenye mitandao ya kijamii wanasema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anashindana na Samia ama Suluhu. Unaona? Sasa kuna wengine pia walikuwa wanasema kuwa hali hiyo sio nzuri, ikikumbukwa kuwa Tundu Lissu yuko ndani. Wale ambao wanafagilia lugha ya Kiswahili wanasema kuwa anasota gerezani, na nani pia alishikwa makamu mwenyekiti ambaye anajulikana kama John Heche, na hali hiyo ikapelekea vurugu kule sehemu za kwao maeneo ya Tarime.
Samia ni mnafiki.
Naam.
Rais ambaye ni mnafiki na amekosa kutimiza ndoto na malengo ya Watanzania.
Mhm. Naam.
Alipata nchi ambayo kwa hakika ilikuwa tayari inapiga hatua katika fani ya maendeleo, katika hatua zile ambazo hayati Magufuli alikuwa ameiweka.
Mhm.
Ndio Magufuli alitawala kiasi cha haja kwa mkono wa chuma, lakini yeye aliweka bayana kwamba ninafanya hivi na vile kwa faida ya nchi hii.
Naam. Mhm. Naam.
Akakamata mapumbu ashakumsima tusi ya wahusika wakuu ambao walikuwa ni wafisadi, watu ambao walikuwa wanaipora nchi, unaona.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo dhamira yake kubwa ilikuwa ni kurudisha nidhamu serikalini, na unaweza kuona akavurugana na baadhi ya viongozi walikuwepo kabla yake, hata wa familia, baadhi ya watoto kama mwanawe Kikwete, Ridhiwani Kikwete, mmojawapo wa watu ambao wanasemekana kuwa wamevuruga uchumi wa nchi kutokana na mbinu za ufisadi.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Kwa sasa kuna Abdul mwanawe Samia na kadhalika.
Mhm.
Kwa hiyo Samia kwa mtazamo wangu anakosa hekima, hana sifa za uongozi.
Naam.
Yule alikuwa mwanadiplomasia tu, lakini sifa za uongozi imempiga chenga.
Aha. Mhm.
Ametekwa na baadhi ya wahusika wakuu ambao tunaita mitandao, ambao ajenda yao ni kujinufaisha badala Ajenda iwe ni ya serikali kwa faida ya wananchi.
Naam. Aha. Aha.
Na ndio sababu kuna mvutano, hata mpasuko mkubwa katika chama tawala cha CCM, ambapo kuna wale ambao wanataka mageuzi wakiwemo kina Tibaijuka, wakiwemo jaji mstaafu Warioba.
CCM. Aha.
Waliunda katiba wakasema katiba ipeanwe kwa wananchi, watu wajitawale, mfumo uwe ni mpya, mfumo wa utawala.
Naam. Naam.
Samia mwenyewe katika taratibu zote alitamani iwe hivyo, lakini kutokana na baadhi ya wahusika wachache ambao wamemteka sasa na nakosa kuwa na ujasiri wa kuendesha nchi kikamilifu kwa ajili ya kupeana katiba mpya, ndio sasa imeleta hii zogo.
Naam.
Anategemea fikra na mawazo za watu kama kina Bashite.
Naam.
Bashite tunamuita
Paul Makonda huyo.
Paul Makonda, mwenyewe hata stakabadhi zake hazieleweki. Anategemea fikra za watu ambao hawana malengo ama hawana nia ya kuboresha utawala bora kwa faida ya wananchi wa Tanzania na majirani zake.
Naam.
Kwa hiyo wanaleta fikra za ujamaa kupitiliza kama ilivyo kule Uchina.
Naam.
Na wamesahau Tanzania leo ni Tanzania ya watu ambao wana akili mseto, wanasema social democrats, watu ambao wanakumbatia taratibu ama tamaduni za mataifa magharibi, taratibu za tabia za Afrika na pengine kutoka kule Asia. Kwa hiyo ukitaka kulazimishia mfumo wa uongozi ambao kwa hakika haiwapi tija, basi wana kila sababu ya kuweza kukataa ama kukinai, kugoma hata hivyo kusikiliza serikali iliyopo mamlakani.
Aha. Naam, ningependa kujua mtazamo wako kuhusiana na vurugu mechi ambazo zimeshuhudiwa katika uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10, kwa maana sijui wewe unajihisije, walikuwa wanatarajia vurugu ama waliamua tu kujitia hamnazo? Kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama wakati huu kuna zile video ambazo zinatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na ni video ambayo imekuwa posted na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Twaha Mwaipaya. Huyu ni jamaa ambaye yuko katika chama cha Chadema, anasema kuwa kituo cha polisi Olorieni Arusha vimewaka moto muda huu dakika 10 zilizopita. Alafu vile vile akaeka video anasema Tarime wanaendelea kusonga mbele muda huu, pale pia wamewasha moto mzee.
Ya, ni kitu ambacho watarajie kuendelea, maanake ndio mwanzo tu. Walikuwa nasubiri tu kuona iwapo inawezekana, na wakaishi kutisha wananchi muda wote. Kwa hiyo wananchi Tanzania waliishi kwa uoga, na imefika mtu ambaye anaishi kwa uoga kwa muda mrefu, napomfikisha ukutani anakuwa hana jinsi ama hana la ziada, inabidi sasa afanye kwa kimombo tunaita retaliation, aanze kujibu mapigo, na ndio sasa wananchi wanafanya.
Naam. Aha.
Tumeona jinsi wamekaidi amri ya polisi na wanawarushia mawe, wanadhubutu kuwasogea.
Naam. Ehe.
Unaweza kuona jeshi wanajeshi walipokuwa wanapita barabarani, wanapanda kwenye magari ya wanajeshi, wanawashangilia na kuweza kusonga na wao.
Wanawashangilia pia. Naam.
Na unajua jeshi inapopita askari anakuwa mnyonge, lazima aondoke, maanake jeshi ni jeshi siku zote wanasema kwamba ni superior ya polisi.
Naam. Aha.
Wanapoona jeshi ama gari la jeshi lazima waondoke, maanake jeshi anamzidi polisi kwa ranking za mfumo wa ulinzi, unaona.
Kwa hiyo aha, mfumo wa ulinzi.
Na ndio sababu unaweza kuona mpaka sasa hata msemaji wa serikali kina Gerson Msigwa wataongea tu kwa kutapatapa.
Aha.
Saizi jeshi la polisi kwa sasa wanashindwa, hawakutarajia hali itakuwaje.
By the way.
Na Tanzania ina zaidi ya watu milioni 60, ni nchi ambao watu wamevumilia mateso kwa muda mrefu, na iwapo kwa vyote vile kutakuwa na kitu ambacho civil unrest, kutokuheshimu mamlaka kama ilivyokuwa wakati fulani Kenya, basi watakuwa na wakati mgumu sana.
Naam. Aha. Naam.
Ni mwanzo tu, ni mwanzo, manake bado uchaguzi hujatangazwa, manake huko uchaguzi ule ulikuwa ni uchafuzi, unafiki na wizi.
Aha. Uchafuzi mzee.
Unachagua,
Naam.
unateua wanachama ambao maofisa wa tume ya uchaguzi, we mwenyewe ambao watakufaidi.
Naam.
Unachagua baadhi ya opponents, washindani ambao umewaweka hapo, ionekane kwamba kulikuwa ni uchaguzi, na wale wapinzani wakuu wamewekwa wanasota gerezani, unaona, Heche na kadhalika.
Naam. Aha.
So the best thing anaweza fanya labda waue, na hata akiwaua hatapata amani, akiwaachilia bado hatapata amani, maanake kesi imeendelea dhidi ya Lissu, amepatikana hana hatia.
Aha. Naam.
Kwa hiyo Huu ni uchaguzi gani? Ana kazi ya kufanya, na wanafiki wenzake kama wakina Jakaya Kikwete pia watakuwa na jambo la kujibu hatimaye.
Aha. Kuna taarifa ambayo imetolewa na Gerson Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali. Amesema hivi: taarifa kwa umma kufuatia angalizi la kiusalama iliyotolewa na jeshi la polisi kwa wakazi wa jijini Dar es Salaam. Serikali inaeleza kuwa kesho tarehe 30 Oktoba mwaka huu watumishi wote wa umma nchini wafanyie kazi nyumbani isipokuwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na waajiri kunradhi wao. Na ameendelea kusema hivi: aidha, waajiri katika sekta binafsi wanashauriwa kuzingatia tahadhari iliyo na kuwaruhusu watumishi wao nao kufanyia kazi nyumbani. Vilevile, wananchi wasio na ulazima wa kutoka kwenye makazi yao na wanashauriwa kufanya shughuli zao nyumbani. Imetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi tarehe 29 Oktoba mwaka wa 2025. Tamko la Gerson Msigwa ni chapisho lake ndio.
Ya, hiyo ni panic, wametetereka. Na hawa labda pengine ambao wataruhusiwa kuwa kazini labda ni wenye wanatoa huduma ya afya, kwa maana manesi, madaktari, vyombo vya usalama labda, lakini ni kwa namna tu ya kujaribu kudhibiti hali, manake watu wakiruhusiwa kuzidi kuja mitaani ama kwenda kazini, itakuwa ni fursa pekee kwa wao kukusanyika na kuendeleza mgomo wa maandamano.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo wanajaribu kucontain, kujaribu kuzuia tu, lakini mpaka lini ndio swali hilo.
Aha. Tukimalizia malizia, ningependa kujua kwa mtazamo wako, kuna jinsi Wakenya wamewashawishi wa Tanzania kuingia barabarani kujimwaya mwaya kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kwenye maandamano?
Inaweza kuwa ni kufuata mkondo, manake unapokaa na jirani ambaye unaona akidhulumiwa na yeye pia na kila sababu ya kujitetea, unaweza iga, na kuiga sio dhambi.
Naam.
Unaiga kitu ambacho labda pengine italeta tija. Zamani Samia alisema kuna watu wanakuja katika taifa lake na wanaleta ushawishi mbovu, unaona watu ambao wana utovu wa nidhamu.
Aha, aha, aha.
Kwa hiyo wananchi wake wamemdhihirishia kwamba yeye ndio mtu ambaye ni mtovu wa nidhamu, yeye na makariange wenzake, unaona wao ndio wana utovu wa nidhamu.
Aha.
Kwa hiyo Tanzania sasa tumejifunza kutoka kwa Kenya tu.
Naam.
Tanzania imetazama, wamekuwa wavumilivu vya kutosha, wamekuwa ni nchi yenye amani wanavyosema, na kwa muda mrefu wakisemekana kwamba ni waoga, lakini sio waoga, walikuwa tu wanaheshimu taifa lao.
Aha. Aha. Naam.
Lakini ikiwa sasa watazidi kuminywa ama uhuru wao kuminywa kwa namna ile, wana kila sababu ya kuweza kutetea kile ambacho ni chao.
Naam. Naam.
Ikulu kama alivyosema hayati Kambarage, Ikulu ni mahala patakatifu.
Aha.
Yeyote atakayeingia Ikulu asiwe ni mtu mwenye tamaa, mtu ambaye ataishi kwa ushawishi wa ndugu, dada ama jamaa na marafiki, lakini awe ni mtu ambaye atakumbatia maadili na kutendea wananchi wa Tanzania yale ambao wanapaswa kutendewa, kwa maana ya kurahisisha, kuwapunguzia mizigo, maana ni mzigo wa gharama wa maisha na kadhalika.
Aha. Aha. Naam.
Lakini unaingia Ikulu na kujifanya kama mfalme ama malkia, mtu wananchi wanapo kukashifu hutaki, ni kukamatwa, kutekwa, kutekwa, kutekwa na kudhulumu haki za watu.
Naam. Naam.
Haiwezi. Utaua wangapi? Yupo aliyemwambia Idi Amin Dada nchini Uganda, you may kill us but you never kill the spirit of our people.
Naam. Aha.
Unaweza ukatuua lakini huwezi ua roho ya upambanaji, mioyo ya upambanaji ya watu wetu.
Mioyo. Aha. Naam.
Na ndicho hasa sasa inachompata Samia na genge lake.
Aha. Zile harakati za kukunja jamvi, ningependa kujua kwa mtazamo wako, unaonaje mustakabali wa siasa za Tanzania? Kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama kuna uwezekano wa Mama Samia Suluhu Hassan kupata ugumu wa kuwaongoza watu ambao hawamtaki katika huo uongozi.
Ya utaweza shinda matokeo bandia kama ilivyofanyika wakati fulani Kibaki nchini Kenya mwaka 2007.
Naam. Naam.
Walisema hawatamtambua, illegitimate presidency.
Naam.
Unaona, unatawala lakini haupo katika mioyo za watu. Tanzania labda hawana Raila wa Kenya ambaye atatuliza mambo na kwenda kupeana mikono kwa ajili ya kutuliza ghasia na pengine mioyo za wananchi.
Naam.
Ilifanyika hivyo tena 2013, wakasema accept results and move on. Lakini ndani kilindini mwa nafsi za wananchi walikuwa naungulia.
Aha. Naam.
Mwaka 2017 Uhuru Kenyatta kaiba kura tena, unaona, nchini Kenya.
Nchini Kenya ndio. Naam.
Jaji mkuu mstaafu Maraga akafutilia mbali, akasema process ilikuwa na ilijaa udanganyifu.
Aha.
Kwenda kurudia uchaguzi, Raila na wenzake wakasusia kwamba mfumo ni ule ule wa wizi, unaona.
Naam. Naam.
Kwa hiyo alikuwa anatawala, lakini ndani ya nafsi za wananchi hawakuwa na yeye, labda kule anakotokea.
Aha. Naam.
Lakini maeneo na hata wakasema sasa itabidi tuanze kugawana nchi. Kama wewe ni unaunga mkono TNA, basi mkatue nchi yenu mkae kivyenu. Wale ambao wako upande wa pili, NASA pia waunde taifa lao.
Naam.
Raila akarudi chini akasema hapana, lazima tuwe na taifa moja. Lakini mambo kama haya labda yanatokea Kenya tu. Tanzania labda pengine hawana mtu ambaye ana roho ama moyo kama Odinga ambaye kwa sasa ni hayati, unaona.
Naam.
Na nilisema wakati fulani kwenye makala kwenye Bonga Tube, hii Tanzania itakapolipuka huende ikawa ni mbaya zaidi ya Kenya, Uganda, Burundi ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama zaidi ya Rwanda.
Naam. Naam.
Manake wamevumilia kwa muda mrefu, unaona. Na sasa katika kuchovya chovya buyu la asali kwa ujanja, mimba ndio imepatikana.
Naam. Ah.
Ya sasa tazaliwa mwanaharamu.
Aha. Nimeshukuru sana bana. Ni Habari 254 Bonga Tube Media na vile vile Swahili TV. Usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Tulikuwa tunadadavua mengi kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika nchini Tanzania. Wengine wanasema ni uchafuzi na sio uchaguzi. Kwa hiyo usisahau kumjuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, ite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.